Bwana Yesu asifiwe Tanzania. Mi nipo hapo kwa shughuli ndogo tu. Wakati namwomba Mungu kuhusu neno la kusema leo, aliniambia tu kuhusu toba. Bwana asifiwe. Kwamba ukikumbuka Yohana Mbatizaji alikuja kusafisha njia. Na kusafisha njia kwake kulikuja kwa kusema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili Yesu aje lazima kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni kama Yohana Mbatizaji nikisema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, nikiwaambieni tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yenu ili Bwana atawale Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kutubu tunafanya nini? Kutubu kwa lugha ya Kiyunani ni kugeuka. Yaani sio ile unaweza kutubu kwa machozi lakini haujatubu. Sio, unanielewa? Yaani mnaweza kuwa mmekuja lakini mnatoka mko vile vile. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ile toba ya kweli ni lazima kugeuka. Najua Ukristo saa nyingine tunauchukulia poa, yani kama ni kitu rahisi. Lakini lazima, Yesu alisema lazima kujikana, ujitwike msalaba wako na ndio mfuate. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kujikana wenyewe? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe Tanzania. Kwa hiyo lazima kugeuka. Kugeuka ndio kutubu. Kama ulikuwa unaenda njia hii, leo ugeuke njia hii. Bwana asifiwe. Mgeuke ili mkirudi nyumbani basi Mungu anaweza kutawala. Kutawala kwenye familia zenu, kutawala kwenye maisha yenu, kutawala katika taifa la Tanzania.
On your family, on your life. You take dominion over the nation of Tanzania.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hivi mnafahamu Tanzania ni kiti cha Afrika?
Do you know that Tanzania is the throne of Africa?
Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima Watanzania tuamke.
Praise the Lord. So Tanzanian, we have to wake up.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima Tanzania iamke kwa sababu Tanzania imebeba kiti cha Afrika.
Tanzania must wake up because Tanzania is carrying the throne of Africa.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo leo kama Yohana Mbatizaji, unajua taifa la Israeli kabla Yesu hajaja, taifa la Israeli ilikuwa inatumikia miungu mingine.
So today, as John the Baptist, you know the nation of Israel, before Jesus came, the nation of Israel served other gods.
Yaani ilikuwa imegeukia miungu mingine.
It was looking unto other gods.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio maana walikuwa wanarushwa na mapepo, wana vifungo, kwa sababu walikuwa wanatumikia miungu mingine.
That's why they were just tormented with demons. They were bound because they were serving other gods.
Lakini Marko 1:3 inasema sauti ya mtu aliaye nyikani asemaye, tengenezeni njia ya Bwana.
Mark chapter 1 verse 3 says, the voice of the one who is in the wilderness is saying, prepare the way of the Lord.
Ninawasihi Tanzania, tengenezeni njia ya Bwana.
I beseech you, Tanzania, prepare the way of the Lord today.
Geukeni leo, geukeni leo, geukeni leo.
Turn today. Today, turn today.
Tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Repent, repent, because the kingdom of God is near.
Geuka leo, amua leo, amua nafsini mwako leo kugeuka.
Turn today, decide today, decide from your own spirit and turn back.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Ili Mungu atawale.
So that God will have dominion.
Ili Mungu atawale.
So that God will reign. Let us reject all the gods.
Tukatae, kataa miungu. Unajua Waafrika wengi, mababu na mababu na mababu
Most of us Africans, our grandfathers, they used to serve other gods.
walitumikia miungu mingine. Kwa hiyo sasa wewe uliopo hapa, simama kwa zamu yako.
So you who are here, stand firm on your position.
Geuka.
Turn back.
Geuka.
Turn back.
Muombe Mungu akusaidie ugeuke.
And pray to God that God will help you to turn back.
Mgeukie Mungu.
Turn back to God.
Mgeukie Mungu. Yaani kama uko serious, geuka.
If you're serious, turn back.
Geuka ili Mungu atawale.
Turn back so that God will reign.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyosema, toba ya kweli sio toba ya machozi tu.
Praise the name of Jesus. As I say, the true repentance, not only the repentance of crying or what, just think about yourself and think about your soul and also neglect yourself.
Yaani jitafakari. Jitafakari ndani yako, jitafakari nafsi yako mwenyewe na ujikane. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord Jesus.
Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu.
So that is my message.